Mwana HAS_BILLION, ninajua kwamba watu wengi walitamani kufahamu kauli ambayo PFUNK_MAJANI ataizungumza mara baada ya DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kumposti mtoto wake mrembo kabisa, moja kati ya warembo ambao kwa social media platforms walizua gumzo. For the day one amepostiwa na DIAMOND_PLATNUMZ, ilikuwa ni gumzo gumzo kwa social media platforms. Nakumbuka tulileta live kabla ya kuibiwa vifaa vya live, na nikasema pia lazima mfahamu kwa undani zaidi. Sasa kauli ambayo PFUNK_MAJANI ameisogeza kwa wana HAS_BILLION kuhusiana na DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kumchumbia mtoto wake, of course amezungumza ya kuwa hakuna mahusiano baina ya DIAMOND_PLATNUMZ pamoja na mtoto wake. Cha kwanza kabisa mkifahamu, hakuna mahusiano baina ya mtoto wa PFUNK_MAJANI pamoja na DIAMOND_PLATNUMZ. Mtoto wa PFUNK_MAJANI ambaye anafahamika kwa jina la Patricia alikuwa ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma UK, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wamehitimu masomo yake, na inasemekana mwanzoni watu walikuwa wanazungumza kwamba amesomea sheria, lakini babake mzazi pia ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho mwanaye alikuwa amekisomea. Sasa kilichopelekea DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kumposti mtoto wa PFUNK_MAJANI ni kwa sababu PFUNK_MAJANI alitamani mtoto wake kupata idadi kubwa ya wafuasi, kwa sababu mwanaye alikuwa amepewa ubalozi wa nguo. Kwa mjibu wa sosi yangu kubwa zaidi ambayo nimeipokea inasema hivyo. Lakini pia kile ambacho wameweza kukizungumza, wanasema kwamba PFUNK_MAJANI ameweka wazi mahusiano ya mtoto wake Patricia na mpenzi wake. Patricia anategemewa kuolewa mnamo mwakani, yani 2021, na tayari alimpata mpenzi wake ama mchumba wake ama mume wake mtarajiwa wakiwa wanasoma wote kule UK wakati walipokuwa wanasoma sheria. Na mpaka sasa hivi mwana HAS_BILLION unavyonisikiliza ni kwamba mtoto wa PFUNK_MAJANI pamoja na mpenzi wake wana miaka 4 kwenye mahusiano na wanategemea kuifunga ndoa yao mnamo mwaka 2021. Sasa kitendo cha mtoto wa PFUNK_MAJANI kuweza kupokea ubalozi ndo sababu kubwa zaidi ya msingi ambayo ilimpelekea PFUNK_MAJANI kuweza kuongea na DIAMOND_PLATNUMZ kwa mjibu wa sosi yangu, ili aweze kumpromote na kuweza kupata wanasema followers ama wafuasi wengi zaidi kwa lengo la kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa amekipanga. Na lengo kubwa zaidi ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa sababu mtoto wake amepata ubalozi wa kutangaza mavazi, basi hana budi kuweza kupokea pia idadi kubwa ya wafuasi ambao wanaweza kumsaidia kuweza kupromote yale mavazi kwa ukubwa zaidi. Nakumbuka kwa mara ya kwanza DIAMOND_PLATNUMZ ameweza kumposti, alikuwa na followers nakumbuka walikuwa ni 20 na kitu, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, labda niende tu straight kwa dakika hii tukiachana na ile dakika ambayo nilikuwa nimesha iangalia. Anaitwa, kwa wale ambao hamfahamu kabisa, anaitwa Patricia. Ukitumia hilo jina la Patricia unaweza ukampata, na kwa upande wa Instagram anatumia jina la pat_aika, yani pat_aika Patricia, na kwa sasa hivi ana followers wapatao 89,000 kutokea followers ambao niliwaona wakiwa ni 26,000. Ameongeza followers zaidi ya 63,000 kama sijakosea, 63,000. Yani ameenda mara mbili ya followers ambao alikuwa nao kwa kuwaongeza kutoka 20 na kitu mpaka 80 na kitu, na DIAMOND_PLATNUMZ amemfollow moja kwa moja. Nadhani kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuweza kuifahamu hii story in detail, mwana HAS_BILLION, of course detail nzima imekaa namna hiyo hapo. Naomba niseme asante kwa kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia I'm very sorry for this cap. Like that way. Mwana HAS_BILLION, ninaamini ya kwamba wewe ni familia ya HAS_BILLION, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wamekuwa mkitusupport since day one, na sina budi kushare good moments lakini pia bad moments, na kwa leo nina bad news. HB TV kwa bahati mbaya nilikuwa nimewaahidi wana HAS_BILLION kwamba nitawasogezea updates kuhusiana na akaunti ya Ibra ambayo inasemekana kwamba iko terminated, lakini pia nitawasogezea live ya show nzima ya Chinga Day ambayo ilikuwa inaendelea, na of course pia nikatoka maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, mimi pamoja na wenzangu pia tukaelekea Mbagala Zakhem ambapo kulikuwa kuna mkutano wa CCM, lakini pia ndio ilikuwa siku ya Chinga Day.
Kwa bahati mbaya, yani kwa bahati mbaya najua mtanishangaa sana kwa nini nimevaa kofia hii, kwa sababu kofia zote za ofisi tulikuwa tumeweka kwenye bag na zikawa zimeibiwa. Lakini pia mic nadhani mlikuwa mmezoea kuona tukiwa live, lakini pia tukiwa tuna record tunakuwa na logo zile nyeupe ambazo ilikuwa ni mic pamoja na logo nyeupe, zile zote zimeibiwa pia, zilikuwa kwenye bag moja. Na tulikuwa pia tuna t-shirt kama hizi, nazo pia zimeibiwa kwa sababu zilikuwa pia kwenye bag. Na kwa bahati mbaya simu na vifaa vya kwenda live pia vyote tumeibiwa, so tumebaki like oh my God, yani tumebaki hivi ambavyo inaniona. So nitapambana kuendelea kuwasogezea habari nikiwa najaribu kuangalia namna gani ambavyo naweza nikarecover, lakini kwenye swala la kuendelea kuwa live mtanisamehe sana. Nilikuwa nishatengeneza jamii ya HAS_BILLION ambapo kila jioni kuanzia majira ya saa 2 usiku mpaka saa 7 usiku, hapo katikati tulikuwa tuna chat, tunaongea, tunaenda live pia tunasogeza habari moja baada ya nyingine kwa kuwapa updates. Vyote hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. Kwa sasa mtaniwia sana radhi, yani it's hard, yani ni ngumu sana kuendelea kwa sababu vile vifaa mpaka sasa hivi tukijaribu kupiga tathmini vina gharimu dola nyingi, na kwa kuanzia kwa sasa hivi ninatakiwa nisiwe na dola kuanzia ambazo zinapungua kuanzia dola kuanzia 1000 kwenda mbele, nipate kifaa cha kustream at least, then naweza nikatumia pia kompyuta ambazo tuliziacha ofisini. Lakini pia kuna joints kadhaa ambazo inabidi tuzitumie kwa ajili ya kwenda live, na niliwaahidi kwamba nitakuwa naenda live kila siku, lakini kwa sasa ni ngumu, ni ngumu sana, naomba radhi kwa hilo. Kuna baadhi ya watu ambao wameshajitolea pia wamenisupport sana, much love to them. Ni kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kutusupport na wametoa pia kiasi kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza kuanzia dola 1000. Lakini kwa mwana HAS_BILLION niko hapa pia kukuomba na wewe kama utakuwa ni sehemu ya watu ambao una uwezo mkubwa wa kuweza kutusupport, basi kuwa sehemu ya watu ambao una uwezo wa kutusupport. Unaweza kutumia akaunti yetu ya ambayo tumekuwa tukitumia benki, akaunti zote mtaziona kwenye hii video mara baada ya hii video. Lakini pia kwa namba ya simu ambayo tumekuwa tukiitumia, namba kadhaa zimeibiwa za ofisi, namba mbili zote zimepotea, lakini kwa sasa hivi nina namba ya Tigo ambayo inabidi tuitumie tu for the time being, ambayo pia mtaiona hapo chini. Unaweza ukashare na sisi kwa kutumia Tigo Pesa. Nahitaji kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu itampendeza ndani ya hii wiki nihakikishe kwamba tumerejea pia hewani. Yaani hii wiki isije ikapita turejee pia hewani. Kwa hiyo popote unapopatikana mwana HAS_BILLION, nahitaji sana support yako. Nahitaji kuendelea live, nahitaji kujumuika na wana HAS_BILLION, nahitaji kuwa sehemu ya wale ambao wanakupasha pia updates, kwa sababu nipo hapo kwa sababu yako. Kwa hiyo support yako ni ya muhimu sana kwangu. Unaweza ukashare na sisi kupitia hizi namba ambazo zinapita hapa na namba ambazo mtaziona pia mwishoni. Ninapambana kuhakikisha kwamba ninapata kuanzia dola 1000 at least, nina uwezo wa kupata vifaa vichache vya kuendelea na kuanza kwenda live. Lakini pia sio hiyo, hata vifaa vya kufanya kazi ziende hewani, kazi za kawaida za location sasa hivi ni changamoto. Kwa hiyo utakapokuwa umeguswa, unaweza ukashare na sisi, nasi pia tutakushukuru kwa hilo, na Mwenyezi Mungu pia akubariki. Wasiliana nasi kwa kutumia contact ambazo ziko hapo chini. Much love to you. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.